Mchungaji, pia vile vile kuna kitu ambacho kimewagusa Watanzania wengi. Huu ni ishu ya afya ya aliyekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa muda mrefu, Professor J. Hii issue unaizungumziaje? Maana iliguswa pia mpaka kwenye mambo yenu ya kiroho, kumuombea na vitu vingine kama hivyo. Je, una unabii wowote kuhusiana na hilo?
Mimi ndiye mtu wa kwanza kumwombea Professor J.
Ndio.
Siku yetu ya kwanza imetangazwa ni mgonjwa, sisi ndo tuliomba hapa. Baada ya kuomba, kwa mimi ni mchungaji wa taifa, nikatoa na agizo kwa viongozi wengine wote wa dini kumwombea Professor J. Sababu ya kuombewa ni nini? Hajivuni, hajisikii, hana dharau, hana kiburi, ni mtu anaheshimu watu wote. Nimepata vizuri?
Sawa sawa.
Mimi namjua, ni rafiki yangu sana.
Sawa sawa.
Nimepata vizuri? Hana nyodo. Kwa hiyo niliambia kwanza tuombe, tuliomba na tulifunga hubiri yake. Na ndio angalia hata kwenye mitandao. Fuatilia. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwombea. Na nikatisha mkutano hapa maombi. Tuliomba hapa hapa. Nimepata vizuri?
Ndio.
Na tukaviagiza vyombo vingine. Umeelewa? Na huduma zingine, makanisa mengine, watumishi wengine wamuombe. Na baada ya siku 4 wakafanya maombi Leaders Club.
Ndio, ndio.
Japo mimi sikualikwa kama mbeba maono ya kumwombea Professor J.
Sawa sawa.
Lakini nikamshukuru Mungu kwa sababu gani? Yote ambayo tuliyosema yamefanyika. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuhusiana na Professor J, wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kuanza kumwombea.
Kuomba hakuna mwingine kama yupo ajitokeze.
Sawa sawa.
Mimi ndio mtu wa kwanza na ushahidi wote upo. Hii sio tu mimi nilivyotangaza. Kwanza mtu wa kwanza kutangaza kwamba anaumwa alikuwa ni Mzee Lowassa.
Sawa sawa. Okay.
Baada ya Lowassa siku hiyo hiyo akatangaza Professor J kwamba wako hapa. Na ndio mimi siku hiyo hiyo kaitisha maombi ya dharura ya kumwambia Mzee Lowassa pamoja nani na Joseph Haule.
Na Professor J. Sawa sawa.
Na Mungu akanionyesha mmoja anainuka, mmoja hainuki. Kisha nikamwambia Mungu hapana. Hebu sikia tu kilio chetu. Kaanza kumwombea rehema, tukatubu kwa ajili yake, kwa ajili ya familia yake, na baada hapo Mungu akaendelea kumhudumia. Kwa sisi ni watu wa kwanza kuomba brother.
Sawa sawa. Na unavyosema kwamba ulivyoona maono baada ya kufanya maombi, ukasema kwamba mmoja anainuka mwingine hainuki, hapo ungefafanua kidogo Watanzania wapate kuona mwanga zaidi.
Siwezi kufanua sababu isikwambie nifafanue.
Ndio.
Yaani niliona hilo kwa sababu ukifafanua vile vile utawatia hofu.
Okay, sawa sawa.
Nabii ameshasema. Lakini haya ilikuwa ni maono ambayo sikuambia kuyasema. Lakini niambia niombe. Ndio maana nikaendelea kuomba kwa ajili yake.
Sawa sawa. Na una ushauri gani labda kwa Watanzania na watu ambao watu ndugu zao ambao wanawauguza?
Tanzania ina dharau sana. Tanzania wengi wana dharau. Wanadharau watu, wanamheshimu mtu ambaye anamuona anapita labda na anaendesha magari ya maana, ana magorofa kutosha, huyo ndo ana neno. Kumbe slogan ya Mungu humuinua mtu toka mavumbini na kufanyaje na kumketisha pamoja na wakuu. Mimi nadharaulika sana kwenye nchi yangu hii, lakini wako watu wanaonufaika na huduma hii na utumishi wangu, na Mungu anawainua na Mungu anawajibu, wanashindwa kesi mahakamani, wako watu nje ya nchi, watu wanafunguliwa. Na ndio maana ujenzi wangu huu wa kanisa hili nguvu kubwa inatoka nje, aso ndani hamna, ndani hakuna.
Sawa sawa.
Viongozi wa Tanzania wa serikali wengi ni waongo, wanatingiza uongo, tachangia ujenzi, tafanya hiki, wanaingia mti. Kwa sina tumaini kwa viongozi wa serikali sababu ni waongo. Viongozi wengi ni waongo. Nimepata vizuri? Na wengi pamoja na mimi nimekuwa baraka kwao. Kwa mfano, serikali ya awamu ya 5 inayotawala madarakani, mimi ndio mbeba maono ya wao kutawala na wabunge kurudi bungeni na upinzani kukosa nini? Kukosa kabisa maji, kukosa viti bungeni. Mimi 2016 mwezi wa 25, nikarudia tena 2017 mwezi wa 7 tarehe 25, nikarudia tena mwezi wa 8, umeelewa, 2018 tarehe 25, nikarudia tena unabii tarehe ngapi? Hivyo hivyo mpaka 2020 mwezi wa 7 tarehe 25. Umeelewa? Nikaomba tena na nikatoa unabii tena. Na wanajua, na nimetembea pia Kwenye vyama vya CCM hivi kutoa unabii wa ushindi na kufuta historia ya vyama pinzani ili kuwa kwa wabunge, kwa madiwani, mena kwa asilimia zote nilizungumza. Lakini je, na watu wagombea ubunge na nani, simu zilikuwa nyingi, nabii niombe, madiwani niombe, lakini baada ya kufanikiwa hakuna mbunge hata mmoja hata shilingi 100 hapo. Toma mchungaji na kushukuru, hamna hata diwani mmoja, hata madiwani wangu, hata madiwani wa Ubungo hii hamna hata mmoja hata shilingi 100. Labda diwani wa Kimara.
Ndio.
At least huo ndo ana moyo huo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini madiwani wengine hakuna kitu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Hata diwani wangu mimi hawajataka hata shilingi 100.
Okay.
Umeelewa? Hata wabunge. Umeelewa tu? Wabunge mbalimbali sasa kuona sadaka zao kwamba mchungaji na support hiki. Mpaka wabunge wa akiba, wabunge wenzangu wa nini? Wa akiba wa jimbo la Kibamba walipoamua kufanya kundi lao wakanichangia 100,000 na shilingi 18,000. Lakini viongozi hakuna hata mmoja aliyechangia. Wakati nyumba hii inaombea wao na familia zao, inaombea nafasi zao, inaombea vitu mbalimbali, inaombea taifa, lakini viongozi wako pembeni.
Sawa sawa.
Kwa ndio maana mimi kuwaacha. Kwa hiyo saizi kuamini viongozi 100% siwezi.
Sawa sawa. Na hii unahisi kwamba inasababishwa na nini? Maana unasema kama hivi viongozi hawakusapoti na pia vile vile umezungumza kwamba wamefanya maombi japokuwa wewe ndio ulianzisha hiyo issue ya kumwombea Professor Jay, lakini wewe hawakuita kwenye maombi Leaders Club.
Nimeacha vile vile pia.
Sawa sawa.
Sababu watu wenye akili timamu wenye uelewa wakasema yuko nabii alianzisha maombi haya, kwani yeye asiwepo?
Sawa sawa.
Kwani Tanzania hii ina mambo ya ajabu sana. Kwa sababu gani? Kuna watu leo wanapewa kwamba huu balozi wa utalii, huu si balozi wa amani, huu sijui balozi wa uhamasishaji wa elimu, huu si balozi wa nini. Umepata vizuri? Lakini kwa mfano ukisimama kwenye uhamasishaji mambo ya amani, mimi ni mtu wa kwanza kwenye nchi hii kwa miaka hii ya karibuni. Mimi nahubiri amani na wafundisha Watanzania habari ya amani, faida ya kulinda amani ya nchi.
Sawa sawa.
Lakini sasa anaenda kupewa balozi, anapewa balozi mtu ambaye labda ni mtu mgomvi, mlevi. Umepata vizuri? Umepata vizuri? Unasimama kwa masha watu, Biblia inazuia mambo ya rushwa. Umeelewa? Unahubiri watu wajazane mambo ya rushwa, madhara ya rushwa. Lakini ukija kwa mambo labda kama kutokea balozi, nashangaa napewa mtu ambaye mwanamuziki ambaye hajawahi hata siku kusimama kuzungumzia kupiga vita mambo ya rushwa.
Sawa sawa.
Nilikuwa nazungumzia habari mambo ya corona, lakini yani ubalozi, yani kuna vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Nazungumzia habari ya mazingira, nimewasha habari ya elimu Tanzania. Umeelewa? Mpaka pale kwa natembea kwenye vichaka, naenda kwenye mapori, wanafunzi wao wavuta bangi, wanacheza kamari, mitaani jina rekodi jamani waheshimiwa wazazi watoto wanacheza kamari huku, hawako shuleni. Umeelewa vizuri? Nchi inasimama, inafuatilia. Lakini kwenye ubalozi wa elimu uhamasishaji anapewa mtu mwingine.
Sawa sawa.
Umepata vizuri? Sasa na mimi naamua kuwaacha wafanye ya kwao mema, waniache mimi na utumishi wangu nilionao huu. Wanaostahili wataona thamani yangu, watakuja wakati wa Bwana ukifika, watakuja mikono kwa migongoni.
Sawa sawa.
Umepata vizuri?
Sawa sawa.
Siku zote nabii hakubariki kwenye nchi yake mwenyewe, lakini anapo akiumwa, mchungaji niombee, wako mawaziri akiumwa apiga simu usiku usiku, nabii niombee. Lakini wakati sio wagonjwa, waambia support kazi za Mungu hapo, wanaingia kona.
Sawa.
Kwa hiyo mimi binafsi sasa hivi kuamini viongozi wa Tanzania ni watatu ambao naweza kuamini kwa 100%. Rais, makamu wa rais, waziri mkuu. Umepata vizuri? Hao ndio nawaamini kwa 100%. Lakini wengine naoamini sana kwa asilimia labda 80 au 70 au 85 au 90. Umeelewa vizuri? Au 90. Sijui ni nani? Nani sijui. Umepata vizuri? Sasa baada hapo sasa kitoka rais, wakuu wa majeshi hao.
Kwa sababu wamejitoa maisha yao kwa ajili ya Watanzania.
Sawa.
Hawa lazima tuwaamini kwa 100% pia, kwa sababu wametoa uhai wao kutulinda sisi. Umepata vizuri?
Sawa.
Sio wabunge, sio madiwani, umeelewa? Sio mawaziri. Umepata vizuri? Sababu wengi wanafanya kwa ajili ya nafsi zao wenyewe na familia zao, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nchi.
Ya wananchi.
Rais, makamu wa rais, waziri mkuu wanafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nchi. Lakini hawa mawaziri wengine, ndio maana labda makatibu wakuu ni wachache nao waamini, hawazidi watano. Ninaoamini mimi watano wazidi, na nikimwamini mtu huyo mtu ni mtumishi wa Mungu. Nikutajie nao waamini kwamba katibu mkuu fulani watano, si watano, nafikia kweli
Mm.
wakatibu wakuu no, sidhani kama nafika hata watano,
Ndio, ndio.
sijui sababu wengi ni waongo.
Sawa.
Hivi wewe kiongozi wa serikali unaahidi kuchangia mabati ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, umepata vizuri? Nyumba ya Mungu sio mchango wa harusi, sina naenda kununua gari tena, sijakuomba pesa, nimeomba vitendea kazi vitatu na unasema unatoa, alafu naingia mtini. Mimi nitakuamini wewe? Kama kwa jeshi ya Mungu umekuwa unaongea uongo, je, nitakuamini kwa mambo mengine? Hata kama nina jambo Mungu amenipa kwa ajili yako, umeelewa? Nikikwambia hata nikikwambia au kwa ajili ya nchi, nikikwambia wewe utaniuza. Kama umeshinda kuwa mwaminifu kadogo tu la kanisa, hata bati moja basi ungetoa, hata kimoja msumari, alafu nje kwa mimi asilimia 100 kwa ajili ya nchi yako, siwezi.
Sawa. Sawa sawa. Na mchungaji bwana, hivi karibuni kuna ongezeko la wachungaji na manabii kila kona. Kwa mfano, kuna ishu ambayo imetokea hivi karibuni Mwanza, kuna mama ambaye anajiita mfalme, kama umekutana nayo hiyo.
Anaitwa Mfalme Zumaridi, ninamfahamu.
Ndio. Sawa sawa. Na kuna sakata ambalo amekutana nalo sasa hivi, amekamatwa kutokana na kesi ambayo inamwandama. Hilo swala unalizungumziaje wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu?
Jambo la msingi siwezi nikaingilia kwa kuwa polisi ameshamkamata mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sawa.
Mimi sina kipimo cha kumpima na kusema kwamba sio mtumishi wa Mungu, na ile neno la kujiita Mungu mmepata vizuri.
Sawa.
Kumbe kuna Mungu ya herufi kubwa na kuna Mungu herufi ndogo, na Biblia imesema hivi: je, hamjui ya kwamba ninyi ninyi miungu ambao mtawahukumu hata malaika? Kwa Zumaridi kujiita Mungu mdogo, sababu hajasema ni Mungu muumbaji, kajiita ni Mungu. Umeelewa vizuri? Na maana neno la Mungu limeandikwa Yohana 1:12, wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa ukiwa mwana wa Mungu, ndani yake una uwezo na nguvu za kiungu. Ndio maana sisi Mungu anatuita ni miungu. Sasa siwezi nikasema, na ndio maana juzi tarehe 24 nilivyoona zile ishu ya polisi limeenda pale tarehe 23, siku ya ishu gani, mimi nimeona hiyo tukio, hatukuwa na mazingira mengine. Nilimfuata Zumaridi, nilimfuata sababu pia tarehe 25 alikuwa na mkutano wa vyombo vya habari. Nilimfuata kuzungumza, nikamuuliza mama, hebu mtumishi nisaidie, hii tukio inamaanisha nini? Akasema atanijulisha kwa urefu. Kwa hiyo hakunijulisha, na kama angenijulisha nikalijua nini kinachoendelea, pia tungekuwa na ushauri. Lakini vile vile jeshi la polisi, kitendo cha wale polisi kufukuzwa pale kwa namna ile haikuwa jambo jema kwa binadamu, lakini wale ni maafisa wa polisi, umepata tuli, walienda na jambo.
Ndio.
Lakini pia inasemekana pia kwamba polisi hawakufuata utaratibu. Hawakufuata nini? Hawakufuata utaratibu wa kuingia pale. Hao mimi siwezi nikafanyaje? Siwezi nikayasema kwa sababu hatukuona akiruka ukuta. Umeelewa? Hatukuona akifanya fujo polisi. Kwa hiyo siwezi nikatoa comment. Lakini pia ninaweza pia nikalishauri jeshi la polisi. Nimesikia kamanda jeshi la polisi mkoa wa Arusha amesema kwamba wamemkamata Zumaridi kwa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu 149.
Mm.
Alafu mwisho asema kwamba amemshikilia Diana Bundala anayejiita Zumaridi. Umepata vizuri? Mimi niseme kwamba wao kama mwana kuna uovu waliofanya Zumaridi, wazungumze kwenye ile uovu waliofanya kama upo. Mambo ya kwamba anayejiita Mungu wasiaita nani, hayo sio jukumu la jeshi la polisi. Sababu ya huduma haijaanza leo. Na mara kwanza alikuwa kesi ya hujumu uchumi kama tunavyokumbuka vile. Umepata vizuri? Wana hatujui kesi ilisha vipi. Sasa hili la kusafirisha, la kusafirisha, sisi pia mimi siwezi nikacomment chochote pale. Polisi wenyewe watatuambia tu, ushahidi watatuwekea, lakini walisema kwamba wamemkamata Zumaridi ili kumhoji. Lakini wale watu ambao waliosafirishwa kwa wapi? Wao watu 149 wako wapi? Mmepata vizuri? Watu 149 waliokuwa wanasafirisha Zumaridi wako wapi? Mmepata sababu na pia wakamata hoji.
Sawa
Umeelewa? Lakini zaidi ya mambo yote ni waombe wananchi wa Tanzania na viongozi wa makanisa wa kidini, tuache vita za kihuduma, tuache wivu wa kihuduma. Kumekuwa na majanga ya huduma hapa, lakini sasa hivi jeshi la polisi limemkamata kumhoji Zumaridi. Tuliache limhoji, tusimwingilie, tusilingilie jeshi la polisi wala tusimwingilie Zumaridi. Mmepata vizuri? Jeshi la polisi litafanya uchunguzi wake lenyewe kwa namna gani lichirizishe. Mmepata vizuri? Kwa hiyo kama hana kosa ataachiwa, na kama ana kosa basi ataadhibiwa.
sawa
Lakini mapenzi yangu kabisa ni waase wa Tanzania tusiingilie, tumwache Zumaridi na Zumaridi na kesi yake, polisi na kesi yao, kwa sababu kama Zumaridi ni mtumishi wa Mungu, Mungu aliye hai, Mungu anayemtumikia atamtetea kama anasingiziwa, kama anaonewa. Mmepata vizuri? Na jeshi la polisi kama lina udhibitisho wa kujitosheleza kwa hatua zile, sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitawasaidia kuwapa heshima na vizuri kwa kupatikana na hatia nani. Kwa hiyo hatuwezi, yani tusizungumzie, tuache. Sababu jeshi la polisi haliwezi kumsingizia mtu. Umeelewa vizuri?
sawa sawa
Jeshi la polisi haliwezi kumsingizia mtu. Lakini vile vile tukiangalia pia hata Zumaridi naye hawezi kufanya mambo asiyofaa kwenye jamii. Maana sheria ziko wazi. Mtu akifanya akivunja sheria anashtakiwa.
sawa sawa
Kwa mimi sina comment ya jambo hili.
sawa
Sijui tu kwa tumeona tu kama hivyo.
sawa sawa. Na kwa sasa hivi labda kuna kitu gani ambacho umekiona kama ukiwa kama nabii, labda ufunuo wote ambao kuna kitu chochote ambacho kinakuja hivi karibuni labda?
Mimi cha kuzungumza kwa sasa ni kuliomba jeshi, ni kuliomba jeshi la polisi kuto kufumbia macho tetesi yoyote anayosikia ya uvunjifu wa amani popote pale. Wakiona mtu yoyote anatembeza nyaraka zilizolenga kuondoa amani ya Tanzania, kuleta taharuki, wachukua hatua mapema iwezekanavyo.
Sawa sawa
Na Watanzania tuheshimu amani ya nchi. Pasipo amani hakuna misikiti, pasipo amani hakuna makanisa, pasipo amani hakuna mashule, pasipo amani hakuna usafiri, pasipo amani hakuna soko.
sawa sawa.
Kwa mimi naiomba sana Watanzania. Kipindi cha nyuma kuna baadhi ya Watanzania ambao ni wapumbavu pumbavu hivi, wakisimama wanasema sisi Tanzania tutapigana. Vita inapokuja haina macho. Hakuna vita vyenye kuleta baraka. Vita vyote huleta mafarakano, huleta uharibifu. Kwa Watanzania sisi wenyewe tuungane na amri kuu wa majeshi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama Kuilinda nchi yetu.
Sawa sawa.
Tusiviachie polisi kwa ulinzi wa ndani, tusiachie jeshi la wananchi kwa ulinzi wa mipaka. Kila Mtanzania ana wajibu kuwa mlinzi juu ya mwenzake. Umeelewa? Waandishi wa habari wanavyokutana, kuwa mlinzi kwa ajili ya mwanahabari mwenzako, maana adui anaweza akainua mtu mwingine akamfanya kuwa mwanahabari. Na sasa Tanzania waandishi wa habari wamekuwa ni wengi sana, wengine hawajui wanatoka wapi. Kwa hiyo ukiona wewe kwenye waandishi wa habari ulioko kuna mtu mwenye nia ovu, toa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama.
Sawa sawa.
Wakulima mkienda mashambani, abiria ukisi mtu na mwisi mtu sio mtu mzuri, toa taarifa kwa siri. Mabasi yote ya vyombo vya usafiri zina namba za makamanda wa mikoa wa kipolisi. Tuma message kwa siri tu pale kwamba kuna mtu nimekaa kwenye basi, huyu mtu ninamuhisi sio mtu mwema, sio mtu nani, sio mtu mwema. Tanzania inalindwa na Watanzania. Tusisubiri kupata misaada ya watu. Amen. Kila Mtanzania ana haja kulinda nchi yake. Tukisimama kulinda nchi inakuwa ni baraka, inakuwa ni afya, inakuwa ni maendeleo, inakuwa ni uchumi.
Sawa
Umepata zuri? Umepata zuri?
sawa sawa.
Hilo ndio jambo la msingi ambalo nalizungumza na ndio naloliomba Mungu alitende na lizibitike.
Sawa sawa. Na kwa kawaida ya manabii nyinyi huwaga mnakuwa mnaona vitu vya mbele. Kama hivi karibuni kuna mtu wa upande mwingine wa dini ambaye anajiita Sheikh Sharifu alizungumzia kuhusiana na mambo ya hawa vijana wasanii wa Bongo Flava. Je, unaweza ukazungumza chochote kwa sababu alisema kwamba kwa sasa hivi
Sheikh Sharifu Majini huyo ni muongo, amewapiga janga la macho wale wasanii.
ndio. Ndio.
Narudia tena, nimesha kumwambia live Sheikh Majini. Sheikh kumwambia live. Naelewa? Huyo ni muongo. Umeelewa vizuri? Huyo ni nani? Ni muongo. Tusubiri majibu.
Maana alisema kwamba Diamond atashuka, Alikiba atashuka, Harmonize ndo atapanda.
Atashuka wapi sasa?
Kimziki, yani kwenye mambo ya tuzo na umaarufu zaidi.
Wapi? Matuzo wapi? Sasa mimi sina comment kwa sasa.
Sawa sawa.
Lakini ukweli kwamba Sheikh Majini ni muongo.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Labda apige ramli apigavyo. Ni muongo.
Sawa sawa.
Huyu atawapotosha. Sheikh Majini, sijui Mazinge, sijui nani, hao wote ni waongo. Hawana kweli ya Mungu ndani yao. Unapata vizuri?
Sawa sawa.
Neno la Mungu linakaa kwenye kinywa safi. Umeelewa vizuri? Kwenye kinywa ni kwenye kinywa safi.
Ndio.
Umepata vizuri? Yeah.
Na kwa watu ambao labda wanatamani kukufahamu zaidi, kukufuatilia kutokana na vitu ambavyo huwaga unavizungumza sana sana mitandaoni, watu wengi sana wanapenda kufuatilia. Je, wanakupataje labda?
Instagram wataipata Insta kwa jina la Pastor_Mashimo.
Ndio. Underscore.
Pastor_Mashimo.
Sawa sawa.
Umepata vizuri? Mashimo. Au kwa akaunti ya kanisa Mchungaji wa Taifa. Andika tu mchungaji underscore wa underscore taifa.
Tatu.
Mchungaji wa Taifa.
Sawa sawa.
Maana kuna nembo iko pale inaitwa Nation Christian. Kwa hiyo hiyo ni ya kanisa.
Sawa.
Ninazo akaunti mbili, Pastor_Mashimo ambayo yangu binafsi na ya kanisa.
Sawa sawa.
Nimepata vizuri, lakini utanipata YouTube kwa akaunti ya jina la Pastor Mashimo. Pastor Mashimo utanipata pamoja akaunti yangu iko pale. Lakini utanipata Twitter kwa jina Mchungaji wa Taifa.
Sawa sawa sawa. Twitter,
Mchungaji wa Taifa
YouTube Pastor.
ya Pastor Mashimo.
Okay, sawa sawa.
Kwa WhatsApp 0655223799.
Sawa sawa.
Barikiwe sana.
Bwana, asante sana kwa muda wako. Tunashukuru sana kuzungumza na wewe.
Asante sana, Mungu akubariki sana.